Éternel Dieu de nos pères,
Mungu wa mababa zetu,
Tafanya vile vile. Pakilimo Ndese kumefanyika sherehe kabambi ya mzinduo ya kanisa Centre Evangelique Le Paracle, paroisse locale Source de Miracle, ambayo imefanyika mchana kati ya hii siku ya Jinga tariki 20 na tariki 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Sherehe imefanyika kwenye jengo lile ambao imeendeshwa na representant legal wa kanisa hilo ambaye ameanza kwa mwanzo, ameonesha shabaha ya mzinduo, amesoma kidogo juu ya mzinduo, pia akabariki madhabahu ya kanisa hiyo na kuruhusu kusema kwamba mahali hapa itakuwa mahali ya sala, si mahali ya siasa, lakini itakuwa mahali ambapo watakuwa wanafanya sala na kusoma neno la Mungu. Pia na kwa mwisho amesoma neno kwa ajili ya mkutano, na kwa mwisho pia amemaliza na kufanya meza ya kwanza kwa ajili ya jengo lile. Basi tunashukuru sana kwa nyote ambao mlikuwa natega sikio na kutizama Isopo TV. Pia tungependa kuwajuza ya kwamba kulikuwa waalikwa mbalimbali ambao mlikuwemo makanisa jirani, mlikuwemo pia wakuu viongozi wa mahali, mlikuwemo pia wahariri, pia na hata waalikwa mbalimbali kutoka Uvira, Bukavu hata na Kinshasa.
Avec ton peuple,
ufanye upya agano lako na taifa lako.
Que l'arche de l'alliance soit en ces lieux.
Sanduku la agano liwe mahali hii.
Que tout pouvoir maléfique
nguvu zote za giza
et les agents de l'ennemi,
na wale watumishi wa shetani,
quand ils arriveront en ces lieux,
wakati watakapokaribia hapa,
qu'ils soient détruits par l'ange de l'Éternel.
Angamizwe na malaika wa Bwana.
Que l'ange de l'Éternel agite l'épée
Malaika wa Bwana na afanye upanga wake
pour détruire toute œuvre maléfique
ili kuharibu nguvu zote za giza Kwa jina la Yesu Kristo.
au nom de Jésus-Christ. Que le sang de Jésus purifie ces lieux.
Damu ya Yesu sasa Itakase mahali hapa.
Que la vérité de ta parole sanctifie ces lieux.
Ukweli wa neno la Mungu Itakase mahali hapa.
Libère une onction particulière.
Acha mafuta takatifu.
Les hommes et les femmes
Wanaume kama vile wanawake
qui s'élèveront en ces lieux pour invoquer ton nom,
watakaposimama mahali hii ili kutaja jina lako, acha wajibu, e Bwana, Na uwabariki Kwa jina la Yesu Kristo.
daigne répondre, Seigneur, et daigne bénir. Au nom de Jésus-Christ.
Hawezi hata ukashangilie kwa sababu utukufu wa Bwana.
Alléluia, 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 Amina.
Haleluya, haleluya, amin. Furaha yetu itabakia
C'est ici ton trône.
Bwana, ni mahali hapa enzi yako.
C'est ici l'arche de l'alliance.
Ni mahali hapa sanduku ya agano.
Sanctifie ton autel.
Takasa sasa madhabahu yako.
En ces lieux,
Mahali hapa,
que tu sois la source de vie.
Uwe kabisa kisima cha uhai.
Et que toute parole qui sortira en ces lieux
Maneno yote ambayo itatoka mahali hapa
soit une parole de bénédiction.
Iwe neno la baraka.
Que la parole de la guérison
Neno la uponyaji na miujiza
et de miracle s'accomplisse en ces lieux.
Yatimilike mahali hii.
Que la parole de la délivrance et de la bénédiction se réalise en ces lieux.
Neno la ufungulivu na la baraka Yatimilike mahali hii.
Que ta gloire descende en ces lieux.
Utukufu wako ushuke mahali hii.
Tendre Père,
Baba mpenzi,
tu nous édifies avec ta parole.
Unatujenga kupitia neno lako.
Et voici ta parole.
Sasa tazama neno lako.
Seule ta parole doit être proclamée en ces lieux.
Neno lako tu Inabidi linenwe mahali hapa, katika kukuogopa wewe Mungu, katika kutii neno lako, katika kujitakasa, katika ukweli.
Dans la crainte de ton nom, dans l'obéissance à ta parole, dans la sanctification, dans la vérité, Que ta parole demeure en ces lieux.
Neno lako lidumu mahali hapa, Kwa jina la Yesu Kristo, Amen.
Au nom de Jésus-Christ. Amen. Vous pouvez vous asseoir.
Mnaweza mkaketi. Ukishangilia tu alafu ni kunawa. Ukishangilia kupiga vigelegele na shangwe. Wengine wanakuwa kama wako kwenye kilio.
Nous voulons terminer.
Tunapenda kumalizia. Nani amewaambia mpande? Tafadhali, mtakuwa na muda wote kufanya mnavyotaka.
Nous voulons terminer par les actions de grâce.
Tunapenda kumalizia sasa na sadaka za shukrani.
Nous voulons prendre les actions de grâce de l'église de Kiliba.
Tunapenda kupata sadaka ya shukrani ya kanisa la Kiliba.
Nous voulons clôturer ce moment par des actions de grâce.
Tunapenda kumalizia muda huu kupitia sadaka ya shukrani. Protokole tusaidie na vitunga ya sadaka.
Et aussi s'associer à cette prière.
Wanaopenda vile vile kukusanyika pamoja nasi katika maombi hii kwa utashi wako mwenyewe,
volontairement, de préparer aussi une offrande.
Utayarishe vile vile sadaka yako.
Et comme l'église est en retard,
Na tunapoona kanisa linakuwa kweli likifika nyuma,
je veux qu'on chante seulement un chant d'ensemble
ninaomba tuimbe wimbo kwa pamoja
pour voir à quelle heure l'église va venir avec ses actions de grâce.
Na tuangalie wakati gani kanisa litafika na sadaka yake.
Un chant d'ensemble.
Ombi nyimbo ya pamoja.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota nuru, nyota nuru, na vitu vyote pia viumba kwa uwezo wako. Roho yangu.
Maintenant, je demande à n'importe quel enfant de Dieu
Ninaomba kila mtoto wa Mungu yeyote
qui veut s'associer à notre prière
anapenda kuwa pamoja nasi katika maombi yetu
volontairement
kwa utashi wa kila mtu kuleta sadaka.
de donner une offrande.
Waimbaji.
Roho yangu
Na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kulichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nous allons prier.
Tutaomba Mungu.
C'est mon joyeux service d'offrir à Jésus-Christ en vivant sacrifice mon cœur et mon esprit. Accepte, accepte mon offrande, bien-aimé Fils de Dieu, et que sur moi descende la flamme du Saint-Lieu. Toutes nos prières,
Maombi yetu yote
daigne les accepter, accompagnées des actions de grâce,
uyakubali Bwana, ikiambatizwa na shukrani zetu.
que toutes nos intentions
Mahitaji yetu yote
trouvent des réponses en toi,
yapokee masuluhisho mbele zako,
accompagnées des actions de grâce,
ikiambatana na shukrani.
que ta faveur
Neema yako
accompagne tes enfants
iambatane na mtoto wako kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
au nom de Jésus-Christ. Reçois nos actions de grâce, Père très saint.
Pokea sadaka zetu za shukrani, Mungu mtakatifu.
Reçois nos prières au nom de Jésus-Christ.
Pokea maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Shangilie Bwana kwa vigelegele. Wale wamama wanaopiga vigelegele wakukuze pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Est-ce qu'on peut encore acclamer pour le grand roi?
Je, tunaweza tena kushangilia kwa mfalme wa wafalme?
Maintenant,
Tokea sasa leo, hekalu hili
ce temple devient le temple de gloire.
inakuwa hekalu la utukufu.
À partir d'aujourd'hui, c'est un lieu de prière
Tokea leo ni mahali pa maombi.
seulement.
Sasa
Prière seulement.
maombi tu.
Pas de réunions politiques.
Hapa hakutakutanyika mikutano ya wanasiasa.
Pas de réunions à caractère tribal.
Hapa mikutano ya kikabila hapana.
Ici, on ne parle que de Dieu
Hapa anazungumzia ni Mungu peke yake.
et de Dieu seul.
Mungu peke yake.
À partir de maintenant, n'importe qui qui viendra dans cette maison
Tokea sasa, mtu yeyote atakayekuja ndani ya nyumba hii ili kumwita Mungu, utukufu wa Mungu utajidhihirisha maishani mwake.
pour invoquer Dieu, la gloire de Dieu va se manifester dans sa vie. À partir de maintenant, vous êtes bénis, vous êtes heureux.
Tokea sasa mumebarikiwa, mumekuwa na heri.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Nous avons fini avec la partie des dédicaces.
Tumemalizia kipindi hiki cha mzinduo.
Maintenant, tout le monde peut monter sur l'estrade. Les amis qui étaient pressés, montez maintenant comme vous voulez.
Waimbaji, kila mtu anaweza kupanda mahali pake sasa. Mupande sasa jinsi mnavyotaka.
Que Dieu vous bénisse.
Madhabahu yametakaswa.
Alléluia. Et aussi s'associer à cette prière
Wanaopenda vile vile kukusanyika pamoja nasi katika maombi hii kwa utashi wako mwenyewe,
volontairement, de préparer aussi une offrande.
utayarishe vile vile sadaka yako.
Et comme l'église est en retard,
Na tunapoona kanisa linakuwa kweli likifika nyuma,
je veux qu'on chante seulement un chant d'ensemble
ninaomba tuimbe wimbo kwa pamoja
pour voir à quelle heure l'église va venir avec ses actions de grâce.
na tuangalie wakati gani kanisa litafika na sadaka yake.
Un chant d'ensemble.
Ombi, nyimbo ya pamoja.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe
Maintenant, je demande à n'importe quel enfant de Dieu
Ninaomba kila mtoto wa Mungu yeyote
qui veut s'associer à notre prière
anapenda kuwa pamoja nasi katika maombi yetu
volontairement de donner une offrande.
kwa utashi wa kila mtu kuleta sadaka.
Ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kulichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Nous allons prier.
Tutaomba Mungu.
C'est mon joyeux service d'offrir à Jésus-Christ en vivant sacrifice mon cœur et mon esprit. Accepte, accepte mon offrande, bien-aimé Fils de Dieu, et que sur moi descende la flamme du Seigneur. Toutes nos prières,
Maombi yetu yote
daigne les accepter, accompagnées des actions de grâce,
uyakubali Bwana, ikiambatizwa na shukrani zetu.
que toutes nos intentions
Mahitaji yetu yote
trouvent des réponses en toi,
yapokee masuluhisho mbele zako,
accompagnées des actions de grâce,
ikiambatana na shukrani.
que ta faveur
Neema yako
accompagne tes enfants
iambatane na mtoto wako kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
au nom de Jésus-Christ. Reçois nos actions de grâce, Père très saint.
Pokea sadaka zetu za shukrani, Mungu mtakatifu.
Reçois nos prières au nom de Jésus-Christ.
Pokea maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Shangilie Bwana kwa vigelegele. Wale wamama wanaopiga vigelegele wakukuje pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Est-ce qu'on peut encore acclamer pour le grand roi?
Je, tunaweza tena kushangilia kwa mfalme wa wafalme?
À partir de maintenant,
Tokea sasa leo, hekalu hili
ce temple devient le temple de gloire.
inakuwa hekalu la utukufu.
À partir d'aujourd'hui, c'est un lieu de prière
Tokea leo ni mahali pa maombi.
seulement.
Sasa
Prière seulement.
maombi tu.
Pas de réunions politiques.
Hapa hakutakutanyika mikutano ya wanasiasa.
Pas de réunions à caractère tribal.
Hapa mikutano ya kikabila hapana.
Ici, on ne Parle que de Dieu
Hapa anazungumzia ni Mungu peke yake, Mungu peke yake.
et de Dieu seul. À partir de maintenant, n'importe qui qui viendra dans cette maison
Tokea sasa, mtu yeyote atakayekuja ndani ya nyumba hii ili kumwita Mungu, utukufu wa Mungu utajidhihirisha maishani mwake.
pour invoquer Dieu, la gloire de Dieu va se manifester dans sa vie. À partir de maintenant, vous êtes bénis, vous êtes heureux.
Tokea sasa mumebarikiwa, mumekuwa na heri.
Que Dieu vous bénisse.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Nous avons fini avec la partie des dédicaces.
Tumemalizia kipindi hiki cha uzinduo.
Maintenant, tout le monde peut monter sur l'estrade. Les amis qui étaient pressés, montez maintenant comme vous voulez.
Waimbaji, kila mtu anaweza kupanda mahali pake sasa. Mupande sasa jinsi mnavyotaka.
Que Dieu vous bénisse.
Madhabahu yametakaswa.
Haleluya. Piga muziki mnaweza kusogea. Amen. Eh? Bwana, si ni furaha sasa? Amen. Tunapenda kuweza kumsifu Mungu kidogo. Kwa hiyo tumtukuze Bwana, maana Bwana ametutendea mema. Amen. Kwa hiyo ndugu waimbaji watasimama na hivi tuweze kumsifu Mungu kwa dakika kidogo tu.
Jésus.
Ni mbali tumetoka na hapa tumefika, ni kwa nguvu zako Bwana twasema asante. Ni mbali tumetoka na hapa tumefika, ni kwa nguvu zako Bwana twasema asante.
Sisi tumeanza na kwa vyote tumepitia, kwa ruhusa yako Bwana tumemaliza. Tukikumbuka jinsi tumeanza na kwa vyote tumepitia, kwa ruhusa yako Bwana tumemaliza.
Ebenezer, que ta soit lieu des bénédictions, la source de ta parole, et des miracles pour ton peuple.
Ni mengi tena ni makubwa.
Toa meza ya Bwana kwa mahali tatu.
Il y aura une équipe là derrière,
Kutakuwa watu fulani huko nyuma,
une autre ici
wengine watakuwa hapa watumishi, Na wengine watakuwa hapa.
et enfin là-bas. Nous invitons tout le monde
Tunaalika watu wote
qui se sent prêt
wale ambao walio tayari
en communion avec Dieu.
Kwa ushirika pamoja na Mungu.
Ne le faites pas par rivalité.
Usifanye tu kwa kutafuta kujipinganisha na mtu fulani au mtu yeyote.
Sois sincère avec toi-même.
Peke yako ujicheki.
C'est la première Sainte Cène
Hii ni meza ya Bwana ya kwanza Kwenye hekalu hii.
dans ce temple. Considère bien tes voies avant de t'élever.
Chunguza vizuri njia zako kabla wewe hujasimama.
Nous nous réunissons devant ta table, Seigneur.
Tumekusanyika mbele ya meza yako Bwana.
Nous ne sommes que des hommes
Sisi ni wanadamu tu Na tu wadhaifu.
et nous sommes faibles. Nous t'invitons.
Tunakualika,
Viens prendre le relais maintenant
karibu sasa na uongoze mambo, ili utulishe, Ili ututie nguvu, Kwa jina la Yesu Kristo, Amen.
pour nous nourrir, pour nous fortifier. Au nom de Jésus-Christ. Amen.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi, Mwokozi alipojitoa dhambi zangu, dhambi zangu na zako alizichukua. Haleluya.
Voici ce que nous avons appris du Seigneur au soir où il fut livré. Il prit le pain, le rompit et le donna à ses disciples en disant : « Ceci est mon corps, prenez et mangez-en tous. » Après avoir mangé, le Seigneur prit la coupe, rendit grâce à Dieu et la donna à ses disciples en disant : Ceci est mon sang, le sang de la nouvelle alliance, qui sera versé pour la multitude. Prenez et buvez-en tous. Seigneur, nous commémorons ta mort et ta résurrection. Qu'en ces lieux, en nous associant à ton corps, que notre corps mortel soit vivifié. Qu'en nous associant à ton sang, que notre sang de malédiction soit purifié. Et que nous soyons maintenant nourris dans notre esprit, dans notre âme et dans ce corps. Par ce symbole, que la puissance de Dieu se manifeste dans nos vies et que ta gloire éclate dans nos vies. Au nom de Jésus-Christ. Heureux sommes-nous tous en ce jour, nous qui sommes invités à la table du Seigneur.
Heri sote ambao tumealikwa kwenye meza ya Bwana leo.
Amen.
Amen.
Dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Atupatanisha. Bwana alizarauliwa. Atupatanishe. Yesu mwenye upole. Yesu mwenye upole, mwenye upendo, ananitakasa roho. Nimepata Alizarauliwa Yesu.
Alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu.
Alizarauliwa.
Alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu.
Baba alizarauliwa.
Alizarauliwa na kukataliwa, hatupatanishe na Mungu.
Kwa damu, kwa damu. Kwa damu imetakasika. Na mto wa uzima wa milele.
Waniletea
nguvu tena. Napata yote. Bwana napata.
Napata
Napata yote. Napata yote. Napata Baba. Napata Jehova. Huwezi kuniacha kamwe. Nafungwa. Nafungwa kwa upendo wako. Njiani.
Njiani unaniongoza.
Na katika hali.
Na katika hatari zote.
Napata.